Uaminifu ni kwenye 22% mpaka 34. Wengine wako wamejiweka pembeni. Kale kajamaa kaliimba kakasema, najiweka pembeni kuepusha msongamano. Yaani yeye hataki kujiingiza kwenye shughuli, anakaa pembeni. Ah, haya ni mambo yenu bwana. Ah, bwana, haya mambo yenu bwana. Swala la matoleo ni mindset. Ni either ukamatwe na shetani na either ukamatwe na Yesu. Yesu anasema pita hapa, rudisha zaka na sadaka, pita hapa, leteni zaka kamili ghalani. Shetani anasema achana nayo, wewe si una madeni mengi, wewe si unajua unadaiwa karo za watoto, wewe si unajua una, yaani shetani ana mambo mengi. Kwa hiyo ni swala la vita. Unaweza kukuta mtu amebarikiwa, ana familia, Mungu amembariki, ana kazi kubwa, Mungu amembariki, ana mabiashara makubwa, lakini rudi umwangalie katika jicho la kanisa, unakuta anachokitoa hakikorespondi, na unajua excuse ni nyingi. Jamani, nina madeni, jamani, nina wagonjwa, jamani, nina wanafunzi nasomesha na karo za watoto, jamani, mimi ndio hapa, jamani, na hiki na mikopo, yani chungu nzima. Ye Mungu ameachwa wa mwisho. Ndiyo maana ya semina hizi, ndugu zangu wakufunzi, twende tuwasaidie washiriki wetu wamfanye Mungu kuwa namba moja, kabla ya mikopo namba moja, kabla ya karo namba moja. Hivi ni vita, na vita hivi ni vikali, havina mzee wa kanisa, havina mchungaji, havina mke wa mzee wa kanisa, havina mke wa mchungaji. Haya mambo ya zaka na sadaka ni mapambano. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua unapambana, naelewa. Kuna wakati unajaribu, lakini kuna wakati unashindwa. Unapojaribu na kufanikiwa, ina maana umeisikia sauti ya Mungu na Roho Mtakatifu. Unapopambana na unashindwa, ina maana shetani amechukua umiliki. Ni aidha umiliki ubaki kwenye bendera ya Mungu au bendera ya shetani. Kwa haya ni mapambano. Ndio maana Dr. Kiendo ameanza kwa kusema sifa za mawakili ni watu wanaoomba, ni watu wanaosoma, ni watu wanaoimarika katika mahusiano. Stewardship ni relationship, ni mambo ya mahusiano, unavyohusiana na Mungu wako ni mambo ya mahusiano. Kwa hiyo tunataka tukutie moyo ufahamu hilo. Nitazungumza mambo machache hapa. Kuna pande mbili za wakili, Bwana na wakili. Bwana ambaye ni Mungu na wakili ambaye ni sisi wanadamu. Upande wa Bwana, Mungu anasimama kama Bwana, na upande wa wanadamu, wanadamu wanasimama kama watumwa. Huyu Mungu mpokeaji ni Bwana, yeye ndiye Bwana wetu na sisi ni watumwa, servants. Sisi tunasikiliza, yeye ni master, yeye ndiye Bwana. Yaani kwa lugha nyingine, tunapokuja katika mambo ya wakili, Mungu anasimama kama Bwana na sisi ni watumwa. Sisi ni watumwa, tunakubali kusikia Bwana anachosema. Lakini pande mwingine, Mungu ni muumbaji na sisi ni viumbe. Unaporudisha zaka, unakubali kwamba wewe umeumbwa, kwamba Mungu ndiye muumbaji, yeye ndiye aliyetuumba. Sisi hatuna uwezo, sisi ni viumbe. Kwa hiyo tunamrudishia yeye ambaye ni muumbaji. Upande mwingine tunasema yeye ni mmiliki na sisi ni wasimamizi. Yeye ndiye owner, yeye ndiye mmiliki. Unajua gari likikutwa na dawa za kulevya kwa mfano, wanaangalia gari linamilikiwa na nani, utaisaidia polisi kwenye upelelezi. Kwa ndio maana mmiliki anakuwa makini sana kumpa mtu gari. Nataka nikwambie wewe sio mmiliki, wewe ni dereva. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu wanatamba kana kwamba wao ndio wenyewe. Mungu wa mbinguni ndiye mmiliki na sisi ni wasimamizi. Sema amina. Sisi ni mameneja.
Kwa tunapoenda kufundisha uwakili, ndugu zangu wakufunzi, tuwaambie washiriki kwamba wao ni mameneja. Mwenye mali yupo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sisi ni mameneja, tunatawala kwa muda na tunamletea ripoti Mungu. Ripoti yetu ya siku ya leo imeenda hivi. Mungu, kampuni yetu inaenda hivi. Leo nimezalisha hiki. Baba, nimekuletea sehemu yako hiki. Ndivyo mameneja wanavyotakiwa. Umepewa kabiashara, wewe ni meneja. Rudisha ripoti kwa mwenye kampuni, mwambie Yesu asante, nimepata mshahara wa 400,000 na 10% yako hii hapa, ya sadaka hii hapa. Sisi ni mameneja. Jamani, sema meneja. Jamani, sema meneja. Sisi ni mameneja. Okay? Tofauti nyingine, Bwana ni mtoaji, giver, na sisi ni wapokeaji. Sisi tunapokea. Mungu ndiye anayetoa ruzuku. Kwani wangapi ambao wamekumbwa na vyeti feki na wewe ulisimama? Kwani wangapi ambao wamepewa redundancy za kazi na wewe umesimama? Wangapi kwenye corona mambo yalikuwa magumu na wewe umesimama? Watoto wa wangapi wamefeli mitihani, wakwako wanapeta? Sisi tunasema Mungu, kumbe wewe ndiye mtoaji na sisi ni wapokeaji. Yaani sisi tunapokea baraka. Namba 98 anasema nilikupa wewe damu ya moyoni ili uokolewe. Nimekupa miaka yangu ya kuishi duniani ili uinuke ufuni. Anasema nimekunyima nini wewe na wewe umenipa nini? Mahusiano ni kupeana, unapokea na unatoa. Kwa hiyo Mungu ndiye mtoaji na sisi ni wapokeaji, lakini upande mwingine Mungu ni mkombozi na sisi ni wale tuliokombolewa. Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi. Kukombolewa ni kununuliwa. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya theolojia ya zaka, tunakuwa na mitazamo kadha wa kadha. Kuna mtazamo finyu na mtazamo mpana. Mtazamo finyu wa uwakili ni mambo ya zaka na sadaka, lakini mtazamo mpana ni mambo ya ubwana wa Kristo. Mtazamo finyu humwangalia mtu kama mshiriki wa kanisa, lakini mtazamo mpana unamwangalia Mungu kama Mungu. Unajua pia mtazamo finyu unaonekana kama mwenendo swala la uwakili, lakini mtazamo mpana Mungu anabaki kuwa Mungu. Mtazamo mfinyu unawaza habari ya pochi. Mtazamo mfinyu, uwakili yeye ni pochi. Pochi yangu hii haina hela sana, yaani hapa inakaa shilingi 10,000 tu hapa. Ukimuuliza mtu mambo ya uwakili atakwambia ni issue za pochi. Mkuu wa uwakili yeye ni hela, lakini uwakili katika mtazamo mpana unahusiana na moyo. Jamani, Bwana asifiwe. Moyo. Na tukizungumza habari ya moyo, tunazungumza habari ya akili, mindset. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana humo ndimo zitokazo chemichemi za uzima. Moyo. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vingine vyote, una ugonjwa wa kufisha. Moyo, moyo, swala la uwakili ni la moyo. Moyo, moyo wako unahusiana namna gani na Mwenyezi Mungu? Moyo sio swala la hela, ni swala la moyo. Ndio maana Mungu anasema nipe moyo wako, hajasema niletee pochi yako. Jamani, tupeleke mioyo yetu kwa Mungu. Sema amina. Moyo, moyo ukiwa na Mungu, haya mambo mengine yataenda. Tatizo ni kwamba watu wameweka mioyo yao kwenye mali. Sasa hivi ninyi mko hapa, lakini kuna mawazo yako nyumbani. Hivi kweli nyumbani pako salama kweli? Hapajaibiwa? Hivi kweli nyumbani pako salama? Yaani kuna watu hapo wanawaza nyumbani sasa hivi pako salama. Mtoto wangu kule chuoni yuko salama? Tumesikia mafuriko huko na huko. Hivi yuko salama kweli? Hivi kule shuleni? Yaani moyo, palipo na moyo ndipo palipo na mambo yote.
Yaani moyo. Ndio maana Mungu anasema ulete huo moyo. Kwa ndugu zangu wakufunzi, tunapoenda kufundisha uwakili, tuwaalike watu walete mioyo yao kwa Yesu. Moyo, mambo ya uwakili ni mambo ya moyo. Okay, mtazamo mfinyu, uwakili ni program, lakini mtazamo mpana, uwakili ni mtindo wa maisha. Kuna watu wanarudisha zaka kama program. Ah, Bwana nisionekane Bwana niko nyuma na program za kanisa. Bwana narudisha ili Pastor Nurueli Bwana anioneone. Narudisha Bwana ili nisije nikawa nyuma, ni program. Lakini wale ambao wana mtazamo mpana wanajua hii ni mtindo wa maisha. Awepo Pastor Mlingo, watatoa zaka na sadaka. Ahame, watatoa zaka na sadaka. Wabarikiwe wasibarikiwe, watatoa zaka na sadaka, maana ni lifestyle. Waugue na kuzikwa, bado mali zao zitaendelea, maana wao ni lifestyle, ni mtindo wa maisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watarudisha zaka katikati ya kufukuzwa kazi, watarudisha zaka katikati ya mikopo mizito, maana ni lifestyle, ni mahusiano, ni mambo ya mtindo wa maisha. Watarudisha zaka hata wakiwa vitandani, watasema hiyo ni ya Bwana, maana ni lifestyle. Watarudisha zaka hata katikati ya misukosuko. Hawataizuia zaka kwa sababu wamepishana na mchungaji, hawataizuia zaka kwa sababu wamekwazwa na kanisa, hawataizuia zaka maana michango imezidi, hawataizuia zaka maana mambo yao hayajaenda sawa. Wao ni lifestyle. Natamani iweze kuwa mtindo wa maisha. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mtindo wa maisha.